Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika visiwa vya Zanzibar ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya Mlandege Football Club, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu makocha wote walikuja na mbinu ya kuvitesi vikosi vyao, ambapo kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga kimefanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limepatikana katika kipindi cha pili dakika ya 49 kupitia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Heritier Makambo, ambapo kwa upande mwingine imekuwa ni ngumu kwake yeye kupata namba katika kikosi cha kwanza cha Yanga kinachoshiriki ligi kuu Tanzania bara, lakini siku ya leo ameweza kufanikiwa kucheka na nyavu baada ya kazi nzuri kufanywa na Fiston Mayele, kisha kugongesha mwamba na mpira ukapata rebounds, yani ukarudi na kumkuta Heritier Makambo na kuonyesha kwamba yeye ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa, ambapo Heritier Makambo siku ya leo aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kupata bao moja ambalo mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kikosi cha timu ya soka ya Yanga kiliweza kufanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo kikosi cha Yanga kimeweza kuwakosa wachezaji wake mashuhuri kama Khalid Aucho, bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la David, mchezaji anayefahamika kwa jina la Kibwana Shomari kutokana na sababu za kwenda kutumikia majukumu ya kitaifa. Lakini soka ambalo limeweza kulishuhudia siku ya leo, kikosi cha Yanga kiliweza kuondoka nchini Tanzania na siku hii ya leo kikaweza kucheza mchezo wa kirafiki. Sasa Yanga Sports Club watajiandaa na mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMKM siku ya Ijumaa, ambapo mchezo huo utakuwa ni wa kuvutia pia kwa sababu Yanga Sports Club kwa upande wao wanajiandaa na mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya Namungo. Kikosi cha timu ya soka Yanga ambacho kimeanza siku ya leo, basi golini aliweza kusimama Eric Johora, namba 2 Deus Kaseke, namba 3 Adem Saleh, huku namba 4 akicheza Msenda, namba 5 ni Abdullah Shaibu Ninja, namba 6 ni Mukoko Tonombe, namba 7 ni Jesus Moloko, namba 8 Farid Musa Maliki, 9 ni Fiston Mayele, 10 ni Heritier Makambo, 11 ni David Bryson, ambapo wachezaji wa kiba kulikuwa na Mgaiwa golikipa B Paul Godfrey, Yasin Mustafa Mgwanya, Kamela David Makande. Na kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga kimefanikiwa kuondoka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege. Sasa wananchi wanasubiria mchezo mwingine wa kirafiki siku ya Ijumaa dhidi ya kikosi cha KMKM. E bwana, kama umefanikiwa kuutazama mchezo huu tuambie siku ya leo nani anastahili kuwa man of the match. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.